Kuna haya mauzo rahisi sana ambayo umekuwa unayapoteza, na hili limechangia wewe kuwa na mauzo madogo sana kwenye biashara yako. Mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, na karibu kwenye channel hii ya Kocha Dr. Makirita Amani ambayo inakupa maarifa sahihi na wewe unakwenda kufanya kazi ya maarifa ili uweze kupata mafanikio makubwa. Kanuni yetu ni maarifa jumlisha vitendo sawa na mafanikio, na ukifanyia kazi haya utaweza kupiga hatua kubwa sana. Sasa rafiki yangu, leo nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna mauzo rahisi sana ambayo umekuwa unayakwepa au umekuwa hujishughulishi nayo, lakini yamekuwa yanakugharimu. Mauzo haya tunaita ni mauzo ya ziada, upsell, add-on sell na lugha nyingine za aina hiyo. Iko hivi rafiki, kitu cha kwanza kigumu sana kumshawishi mtu, kitu ambacho ni kigumu sana kumshawishi mtu ni kitu cha kwanza. Yaani ile mtu kukubali kitu cha kwanza ndio huwa zoezi gumu kuliko yote kwenye ushawishi wa aina yoyote ile. Hata kwenye mauzo, kumshawishi mtu anunue kwa mara ya kwanza inakuwa ni ngumu sana. Kumshawishi anunue mara nyingine huwa ni rahisi kwa sababu tayari ana historia ya kununua. Kadhalika, mtu anakuja kununua, hata kama kununua tena, manunuzi yale ya kwanza yanakuwa magumu sana kwa kutoa, na sasa hela nitoe na nini. Yaani anakuwa na mjadala mrefu sana kwake binafsi kuhusiana na manunuzi yale. Lakini akishatoa hela kununua, ni rahisi kwake kununua tena pale pale kuliko ukija ukianza upya. Na hii inatokana na kanuni ya mwendo ambayo ndugu Einstein alituambia kwenye, sio Einstein, Newton alituambia kwa zamani kwamba kitu kilicho kwenye mwendo huwa kinaendelea na mwendo na kitu kilichosimama kinaendelea kusimama. Sasa basi, ina maana mtu akiwa hajakupa hela atakata kukupa hela, lakini akianza kukupa hela ataendelea kukupa hela. Hiyo ni kanuni ya sayansi na utaitumia kwenye mauzo, itakusaidia sana. Kwa hiyo nachosema ni kitu gani sasa? Kwa mfano, baada ya kumuuzia mteja kitu akatoa fedha kununua kitu, ni rahisi zaidi kumshawishi kwenye wakati huo anunue kitu kingine kuliko wakati mwingine wote. Kwa sababu wewe ni kimoja tu, ameshanunua kitu, sasa unampelekezea kuna hiki pia cha kununua. Sasa kwa saikolojia ya binadamu inakuwa moja, ni rahisi kwa kutoa fedha sababu ameshatoa fedha nyingine, lakini mbili, anajikuta analazimika kununua kitu cha ziada ili ahalalishe manunuzi ya kwanza. Kama mtu amenunua simu, ametoa fedha akanunua simu, baadaye akamwambia sasa kuna hii protector ya simu, kuna hii cover ya simu, kuna hizi earphone, kuna hii na hii na hii na hii. Maana yake sasa kama ametoa fedha akanunua simu, ataona kwamba nikikataa kununua vitu vingine, maana haya maamuzi ya kununua simu niliyofanya sio sahihi au. Kwa hiyo atanunua vitu vingine vya ziada ili kuhalalisha yale manunuzi ya kwanza aliyoyafanya. Kwa hiyo tunaona vitu viwili hapo kwamba ameshatoa fedha rahisi kutoa, lakini atalazimika kununua ili kuhalalisha manunuzi ya kwanza aliyoyafanya. Kwa hiyo rafiki, kuna nguvu mbili ziko nyuma yako hapa, ziko nyuma yako kukusaidia kuuza zaidi, lakini unazipuuza. Kwa nini? Na huhitaji kutumia gharama yote. Wewe unamwambia mteja, hongera kwa kununua simu yako. Sasa ili kioo chako kisiharibike, kuna hii protector ya kioo. Ili isichunike kwa hii cover ya simu. Ili usikie muziki mzuri, kuna hizi earphones za kijanja. Ni wewe umwambie tu kwamba chukua na hivi pia ni vizuri kwa kununua na hivi pia. Sasa kwa nini wengi hawaambii wateja? Kwa nini waambie wateja? Unajua, hutaki kusikia neno hapana. Hutaki kusikia neno sitaki. Tunaogopa kukataliwa. Lakini kuuliza swali moja. Tuchukue mfano. Umemwambia, hukumwambia, amenunua hajanunua? Hajanunua. Haya, umemwambia, akwambia hapana. Amenunua hajanunua? Hajanunua. Sasa tofauti nini? Lakini ukimwambia kuna nafasi ya yeye kusema sawa. Ukiwaambia watano kuna mmoja atachukua. Sasa kama ukiwaambia watano mmoja anachukua, huyu mmoja hakuwa na mpango wa kununua, lakini usikia wewe umetaja hiki kitu, ameshawishika kununua. Kwa hiyo tunaambia ni kitu gani sasa rafiki yangu muuzaji? Kwa kila mteja anayenunua chochote kwenye biashara yako, muuzie kitu cha ziada. Muuzie kitu cha ziada. Yaani chochote kile, yaani uzungumza kitu kingine cha ziada. Zamani nilikuwa nasema kwamba kitu pekee ambacho huwezi kuuza cha ziada ni jeneza, lakini tuliwahi kupata msiba wakati tukaenda kufuatilia jeneza, tukauziwa na vitu vya ziada, tukauziwa na sanda ya ng'ombe inauzwa pembeni na msalaba. Hiyo msalaba na jeneza inauzwa pamoja, tukauziwa na msalaba kitu cha ziada na maua kitu cha ziada. Yaani kitu chungu mzima vikauzwa vya ziada. Kwa hiyo kumbe kila kitu Unaweza ukafanya mauzo ya ziada. Ni wewe tu umwambie mteja, mwambie huyu mteja yuko hapa ameshatoa fedha. Mwingine anamwonea huruma, mteja hana fedha, aliomba sana nimpunguzie. Rafiki yangu unaweza ukatoka ukakuta mteja hapa anatoa fedha nyingi zaidi alizokupa wewe, ananunua vitu ambavyo havina maana yoyote. Kwa hiyo sio wajibu wako kwamba hivi mteja ana shilingi ngapi, hiyo sio wajibu wako. Watu wanaficha fedha sehemu ambazo utashangaa. Atatoa fedha hata kwenye socks, hata kwenye nguo za ndani. Wewe wajibu wako ni kumwambia kuna hiki pia na hiki pia na hiki pia, na utafanya mauzo makubwa. Tumia fursa ya kuwa na mteja kuuza zaidi. Kwa kila mfanya manunuzi, mshawishi afanye manunuzi ya ziada, na hiyo itakusaidia kufanya mauzo makubwa zaidi. Karibu chuo cha mauzo rafiki yangu, ujifunze na kuwa muuzaji bora kabisa kwa kutokea na kufanya mauzo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Na tuwasiliane kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, na tutaweza kufanya kazi pamoja. Asante, nakutakia heri.